Gereza hili limepewa jukumu na serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndio kituo cha uzalishaji wa zao la michikichi Tanzania. Tunahitaji hapa shamba hili tulilonalo liwe shamba la kisasa kwa maana ya kuhudumiwa, lakini shamba hili tuanze kubadilisha sasa miche, ipandwe miche mipya kwa sababu hii ni ambayo ina miaka 30, ili uzalishaji uwe mkubwa zaidi na ikiwezekana kupanua mashamba. Maelezo yote tumempa mkuu wa magereza, lakini pia na mkuu wa gereza hili. Kwa hiyo sisi tukitoka hapa, kazi ambayo inafuata sasa ni kuongeza idadi ya makamanda ambao ni wataalamu wa kilimo. Mbili, tutaongeza wateja huku ndani. Lakini tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani tumemtaka sasa azungumze na mabenki na watu wa mabenki wako na SIDO wako hapa, waboreshe kiwanda chetu kidogo cha kukamua michikichi, walete mashine za kisasa hapa hapa ndio zikamuliwe hapa hapa mafuta ya mawese. Lakini mbili, walete vifaa vya kukusanyia chikichi huko, ikiwemo na matrekta. Lile moja lililoko huku ndani bovu na haliwezi, waongezewe jingine. Benki ya Kilimo, kati ya mambo ambayo tunatakiwa kuwasaidia hawa ni namna ya kupata matrekta ya kuendesha kilimo hiki kwa tija. Tumeona majembe hayatoshi, wapate majembe na matrekta yake. Wana trekta moja tu halina uwezo, waongezewe matrekta. Hawa wana uwezo wa kuzalisha na kurejesha fedha. Kwa hiyo hiyo kazi tumeshawapa. Sasa na nyewe wananchi huku tumesema sasa kila mwananchi lazima alime mchikichi. Lima michikichi na upande michikichi, kila mmoja na nyumba yake. Nje ya nyumba lazima kuwe na miche ya michikichi. Kwenye shamba lako panda michikichi, kwa sababu kwenye shamba la michikichi unaweza pia ukalima na mazao mengine. Katika kipindi cha miaka 3 utakuwa umeshanufaika.